Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Al Huda TV kwa mara nyingine, kama tulivyokuhabarisha kwamba tutakuwa na kipindi ambacho kitakachokuwa kikipita limoja kwa wiki, sawa na tarehe 29 za mwezi wa 6 mwaka 2022, ni Jumatano kama ilivyokuwa kawaida ya Mercredi, utakuwa ukikipata kipindi hichi muda wa saa 11 kamili ya jioni katika masaa ya Burundi. Mimi ni Hamza Mahane, lakini pia tunakuelekeza na kukuonesha kwamba hichi ni kipindi ambacho kitakachokuwa kikiwatafuta mashekh mbalimbali kiliobeba jina Faidika na Mashekh. Leo pia tumefanya safari kutoka katika ofisi yetu ya Kinama, Kartie Gitega, barabara 11 namba 40. Moja kwa moja tumejielekeza katika Sheikh ambaye tumeenda kumtafuta ili tuweze kujifunza kuna habari gani na ni Sheikh gani pia. Lakini tupo hapa Kibenga katika msikiti wa Masjid Tauhidi unaongozwa na Sheikh Ally Sompwe. Tuko naye hapa na ametupokea vizuri kweli kweli. Malengo makubwa ni kuweza kupatia mambo matatu ambayo tutaenda kuyajadiliana, ambapo miongoni mwa hayo tunaenda kutazama tena uchumi. Tunaposikia kwamba nchi za Kiislamu ambazo ndani yake zina uchumi, ni njia gani ambazo walizozitumia na kwa nini sisi Burundi ima hususan katika nchi za Kiafrika bado uchumi wetu ungali chini katika maendeleo ya Kiislamu Burundi. Lakini hapo hapo tutaangazia katika masuala ya ndoa. Kina mama wengi wanalalamika kwamba wanaume hawawapi haki zao, zikiwepo haki za kula, zikiwepo haki za kuvaa, zikiwepo haki za kina mama wanalalamika kwamba wanaume wanapenda kuoa mke zaidi ya mmoja. Tutakuja pia kujifunza hapo habari njema katika hilo, lakini mwishoni tutaangazia sherehe za Kiislamu ambazo kila mwaka huwa kuna sherehe ambayo unasikia matamasha mbalimbali. Hapa tutakuja kujifunza mengi, lakini tutaanzia katika upande wa uchumi moja kwa moja. Namkaribisha katika maiki za Al Huda TV ni Sheikh Ally Sompwe. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baba, sisi tunafurahi Al Huda TV kwa mara nyingine pia kukutana nawe na kuweza kufanya mahojiano kwa ajili ya faida ya Kiislamu.
Inshallah.
Miongoni mwa mashekhe ambao wametuomba tuweze kuwatembelea na kuweza kuwauliza haya yafuatayo, ilikuwa ni wewe miongoni mwao. Allah tubariki na aendelee kutubariki katika hilo.
Amin sote, aubariki umma mzima inshallah.
Sheikh, unaposikia kwamba hii nchi ina uchumi, yani una maendeleo katika Uislamu, alafu kasikia kwamba Burundi sisi tungaliki nyuma katika maendeleo ya Kiislamu, wewe kama Sheikh unaona tumefeli wapi?
Kwanza kabla ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kukutana kwenye kipindi hiki kwa siku hii ya leo,
Jalla jalalu. Asante.
tukiwa katika kuuaga mwezi wa 11 wa Kiislamu, mwezi wa Dhulqaada, na tunaelekea kwenye mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja, ambaye pengine labda jioni ya leo kaandama, na tukuwa tumezianza siku 10 tukufu katika Uislamu katika mwaka mzima, siku za Dhulhijja, Allah akitujalia.
Amin.
Tunamshukuru Allah kwa kuona tumekutana kwa siku ya leo na kipindi hiki ambacho kitapeperushwa hiyo Jumatano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturahisishie.
Amin.
Ulizo lako ambalo umeulizia kuhusikana na uchumi katika maisha ya Kiislamu, au kwa nini sisi Waislamu tunatazama jamii yetu kiuchumi haishamiri kama zilivyo jamii zingine tunapoangalia kwa jumla harakati za pamoja. Lakini uchumi wa kila mmoja alhamdulillah, kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa uchumi wake kivyake, lakini tunakusudia uchumi wa pamoja kama jamii. Kwa nini tunaonekana hatuna maendeleo kuhusu hilo jambo? Kwa kweli jawabu la suala hilo kivyangu naona kwamba linaweza kuwa marejeo yake zinaweza kuwa labda sababu tatu kubwa kubwa.
Ndio.
Sababu ya kwanza, uchumi tunapokusudia kama maendeleo ya jamii, maendeleo ya taasisi za jamii kuwa zimepiga hatua ya kuendelea, Sababu ya kwanza ambayo labda inaweza kuwa ni kikwazo, kuonekana taasisi za jamii hazina ule mwamko wa kupiga hatua ya kuendelea, inarejea kwenye njia zenyewe za kukusanya uchumi huyo. Njia za kukusanya uchumi zipo, lakini jamii haijajifunza namna ya kuzilinda na kuzihifadhi njia hizo, na zikawa zinapokusanya yale mapato yanayopatikana yakakusanywa kwa minajili ya lengo ambalo wamelipanga wote kwa pamoja kulihakikisha au kulitekeleza kwa baadaye. Kwa hivyo taasisi zinaendelea kukusanya, kila taasisi inakusanya kadiri ilivyofikiria na sawa na kiwango cha uwezo wao wa kukusanya, lakini ule muono wa pamoja katika kulinda kinachokusanywa haupo. Kwa hivyo ishakuwa kila mtu atakusanya na ule atakusanya, halafu taasisi zimekuwa ni nyingi na njia za kukusanya ni nyingi, hatutoelewa namna ya matumizi ikoje, kwa sababu katika kufaulu kwenye uchumi ni mtu kupima kiwango anachokikusanya na kiwango cha huduma anazozifanya, ili pawepo kusogeleana. Huduma ni lazima ziwe chini ya kile ambacho unachokikusanya, ndio utapata namna ya kuwa na akiba au hazina itaibaki kwa minajili ya faida na maendeleo. Lakini kama ikiwa utakuwa matumizi ni makubwa na wewe unachokikusanya ni kidogo, au matumizi karibu yanalingana na unachokikusanya, kila siku utakuwa unakusanya, lakini haitaonekana kwamba umepiga hatua, hautakuwa mwenye kuendelea, utabakia pale pale ukizunguka, watu wakikuona unakusanya, lakini hauna maendeleo. Kwa hivyo, na hilo haliwezekani mpaka watu wote kwa pamoja waelewe kinachokusanywa ni kipi na kinachotumiwa ni kipi na kinachosalia ni kipi, kwa minajili ya jamii kupiga hatua. Hii ni katika sura ya au katika sababu ya kwanza, yani lazima kudhibiti njia za ukusanyaji na kuelewa njia za utumiaji.
Sawa sawa.
Jamii ikiwa itawezeshwa, na kusudia jamii, yani taasisi za jamii, tukiangalia taasisi za jamii ni kuanzia kwenye jamii, jumuiya zetu kubwa za kwenda kwenye misikiti, yani taasisi zote ziwe ukusanyaji wao uwe unaeleweka kwa pamoja, halafu matumizi pia yaeleweke kwa pamoja.
Ndio. Nyingi sana. Sawa sawa.
Itakuwa njia ya kwanza kabisa ya kuweza kufikiria hatua ya maendeleo na kinachohitajika kufanyika katika maisha ya jamii. Hilo la kwanza. Jambo la pili, pawepo utashi.
Ndio.
Utashi maana ni malengo na watu kuwa na makusudio maalum kwamba sisi tunachokikusudia ni kitu fulani na kitatuchukua uzito wa kiasi fulani. Yaani utashi na malengo unafanya au unarahisishia jamii kuelewa kinachohitajika, kisha jamii pia kuelewa kile kisichohitajika kwa muda. Yaani pawepo watu kukaa wanataka kufanya kitu, na kila wakitaka kufanya kitu wanakaa wanakipangilia, tunataka kitu fulani, uwezekano wa kupata kitu hicho kupatikana ni upi, na ukipatikana tutumie kiwango gani ambacho kitaweza kututosheleza kwenye mahitaji haya na yale.
Ndio.
Hapo patawezekana kupatikana ingalau kile kinachohitajika na badala yake kinachobaki kikabaki. Na hili ni jambo mojawapo muhimu sana, watu kuwa na program za nafsi zao, program za mipango yao, program za mikakati wanayekusudia kuifikia kabla haijafanyika, kisha wakajifunza pia gharama zitazochukua huduma hizo, halafu wakenda kutafuta gharama zile, na huku wamekusha kuwa na mwanga wa kile wanachotafuta.
Lakini tukikaa kila mtu panapotokea jambo, tufanye hivi, tufanye hivi, wakati mwingine tunajenga au tunafanya katika jamii visivyohitajika, na lihali vyenye kuhitajika vipo, lakini hatukufikiria, kwa kuwa sisi tunakwenda sawa na mahitaji na uwezo ulivyopatikana. Uwezo umepatikana wakati ule tunaunda tufanye kitu fulani, tunajikuta tumefanya kile kitu, hatukukifanyia dirasa, hatukujifunza katika kutaka kwetu hicho kitu, hatukukijifunza, hatukukisoma ili tuone kitatuchukua uzito wa kiasi gani, kitatuchukua nguvu za kiasi gani na muda wa kiasi gani. Kwa hivyo inakuwa kila tunachokikusanya kwa wakati huyo, kwa sababu ni jambo tumekutana nalo tu njiani, tunalitenda, na pengine baada ya siku kadhaa tunakuja kugundua kwamba kile tulichofanya hakifai, tunakiacha, tunahama kingine.
Sawa sawa.
Na hii inapelekea tunapoteza zaidi nguvu nyingi, gharama nyingi, uwezo mwingi kwa kile ambacho pengine si mahitaji yetu kwa leo. Kumbe utashi wetu uwe ni utashi wa kutaka, na tunapotaka tunajifunza nini tunachotaka, hiki tunachokitaka kwa nini, na hiki tunachokitaka tutajua kwa nini na kwa faida ipi, na uwezo tutaupata wapi.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Kisha tunakusanya nguvu kwa minajili ya huyo utashi wetu na mipango yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia taufiki, tutakifikia kitu hicho na tutakitekeleza, na faida yake bila shaka itaonekana kwenye jamii, kwa sababu tumekifanya baada ya kujifunza na kukaa na kukitathmini ya kutosha.
Kuhusikana na suala la uchumi hapo shekhe, ni katika miongoni mwa watu ambao nimepokea maoni ili kuhakikisha kwamba tumefeli wapi. Umezungumza swala la ukusanyaji ambao taasisi ni nyingi sana zenye tuko nazo katika jamii, na miongoni mwa taasisi hiyo na misikiti ikiwemo pia, kwa sababu waumini wengi sana wanasali Ijumaa na sala tano. Kwa hiyo katika sala tano inatosha kwa kama tungelikuwa na malengo pia, ni moja mwa sababu misikiti kuinua uchumi wa Kiislamu katika nchi yoyote ambayo iliyokuwepo. Lakini miongoni mwa sehemu ambazo nimepokea maoni ni kwamba kamati zile za misikiti zinachangia kwenye asilimia kubwa sana watu kutokufikia katika hatua. Unapokutana na kauli kama hii kwamba kamati za misikiti zipunguzwe kiasi kwamba msikiti ujitegemee, kwamba uwe na imamu na iwe na mwadhini, basi inatosha kuliko kuwa na kiongozi wa msikiti, panakuja tena imamu, panatoka baada ya kuwa na imamu baraza la wazee, panatoka tena baraza la wazee. Yani kamati zinakuwa nyingi sana misikitini. Huoni kama hili pia linaweza kuwa ni moja mwa sababu ya kuchelewesha maendeleo katika uchumi katika upande wa misikiti?
Kama ulivyosema, ingawa nilikuwa sijamaliza zile sababu tatu, ni kwamba hilo umelieleza ni kweli, si kwamba ni misikiti peke yake, lakini kila nafasi patapokuwa hakuna udhibiti wa kujua namna mnavyopata mapato yenu na kujua namna mnavyoyatumia, bila shaka nafasi hiyo itakuwa na ubovu tu, itapwaya, kwa sababu mtakwenda hewani pasina kujielewa.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ndio maana kama ulivyosema, watu kuwa wachache wanayeweza kufanya kazi na wanayeweza kukaa na kutathmini na kufanya ripoti ya yale wanayeyafanya ni bora kuliko kuwa wengi ambao kazi zao hazijulikani na majukumu ya kila mmoja hajulikani. Suala la misikiti kama ulivyosema, misikiti ni taasisi kubwa katika umma wa Kiislamu, bali ndio ofisi ya Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam.
Ndio, ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Msikiti ilikuwa ndio kama ofisi yake, na ndio ilikuwa tuseme bunge lake, ndio ilikuwa kila kitu wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam. Maamuzi yote yalitoka msikitini.
Ndio.
Kwa hivyo si kitu cha kupuuzia katika jamii, lakini msikiti ndio uti wa mgongo wa dini ya Kiislamu, kwa sura ambayo msikiti ukiwa imara, ukaelekezwa, ukawa unatumika kwenye malengo yale uliojengewa, bila shaka msikiti unatosha kuigeuza jamii. Sina imani kwamba sote au waumini wote au watu wote wanaingia msikitini wanajua kwamba kuna majukumu ya msikiti.
Kuna mwandishi mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu, aliandika kitabu hasa akisema Wadhaiful Masjid, kazi za misikiti. Akaandika katika kitabu chake hicho majukumu ambayo msikiti unastahili kutekeleza ndani ya jamii.
Sawa sawa.
Wallahi, kiasi ambacho watu tu wakidarasisha hicho kitabu msikitini, waumini wakakaa wasikie msikiti umepewa majukumu gani, si majukumu ya binadamu, majukumu Allah aliupa msikiti. Hizo kazi ambazo ameeleza mwandishi, anaandika Wadhaiful Masjid, kazi za msikiti si binadamu aliweka, lakini kazi imewekwa na Allah, kazi imewekwa na dini ya Uislamu, kazi imewekwa na kitabu na sunna. Msikiti una kazi nyingi sana ambazo unastahili kuzitekeleza katika jamii na kuweka mambo yakawa sawa kijamii, kiuchumi, kimaendeleo, jamii ikawa haina matatizo kutokana na msikiti. Sasa haya yote hayawezi kufahamika kama waumini hawakuyafahamu. Waumini wafahamu msikiti una kazi gani, ni kazi ngapi ambazo msikiti unaweza ukazishughulikia katika jamii. Wakasomeshwa kwenye madarasa, alafu wakaelewa. Baada ya kuelewa, mashallah, watayaweka kwenye vitendo. Mimi siwezi kuanza kulaumu kwamba kamati za msikiti zinaharibu au la, lakini cha kwanza tunaweza tukaharibu tukazungumzia sote kwa jumla. Unajua ni mfumo tumeuishi miaka.
Ndio, ndio.
Tokea wazee wetu walikuwa wanajenga kamati za misikiti kwa moyo wa mapenzi na kutaka kukusanya chewa nacho ili kila mtu achangie msikiti uweze kujisaidia na upige hatua. Yale ni jitihada za wazazi na wazee wakati walifanya yale, mashallah, Mungu alipe kila la kheri. Idadi kubwa miongoni mwao walikuwa na moyo wa ukarimu na kujitolea, wakawa wako misikitini kwa minajili ya kuisaidia. Lakini haina maana kwamba kila tunapokuwa tumejenga kamati misikitini nyingi ndio tumeimarisha msikiti. Wakati mwingine tukiweka kamati nyingi tunaufanya msikiti unakuwa mzito, hautembei, unakuwa hauna uwezo wa kupiga hatua, kwa sababu wanaye kuchukua maamuzi ni wengi na pengine wasikubaliani maoni na rai. Kila siku tunakuta tuko kwenye mzunguko, na hasa wakiwa pia hawana mchango wanaotoa, basi tunabakia kwenye mzunguko na msikiti haupigi hatua. Fikra kwamba kupunguza kamati, kupunguza wasimamizi wa msikiti, wakati fikra hiyo itafanyiwa dirasa, watu wakafanya itide ya kutosha, wakajifunza mbinu gani zinafaa msikiti kwa sasa uwe nazo, mbinu gani msikiti unatakiwa kuwa nayo, ni utaratibu gani unatakiwa kufata kuwepo katika msikiti. Huyo utaratibu wakauchukua, hata kama wakiweka watu wawili watatu ndio wasimamizi na washauri wao, msikiti utaleta matunda makubwa kwenye jamii, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwa kimefanyika baada ya kufanya dirasa, watu wamejifunza, wameelewa matatizo, kisha wakaja kuweka dawa ya kutibu hayo matatizo. Ni kweli msikiti ni uti wa mgongo wa jamii ya Kiislamu, na kwenye nyanja zote.
Sawa sawa.
Iwapo watu watarejea kutazama jukumu la msikiti katika jamii, kisha wakazitekeleza yale majukumu wakayapa nafasi yake, msikiti unatosha kubadili jamii. Na
Na hapo hapo Sheikh, katika ili tulimalizie ilo zoezi la uchumi, tunapotazama misikiti mashallah ipo na tumeelezea swala zima la kamati. Wai, kwa nini misikiti kwa sasa ni mingi sana kuliko hata madrasa? Sijui kuna kitu gani mashekhe mmekiona, kwa sababu ukiingia kama Buyenzi kuna takriban zaidi ya hata misikiti 10. Ukitoka hapo ukiingia Bwiza mashallah misikiti ipo. Yani tumezungukwa na misikiti mingi, alafu wenye kusoma ili waifahamu dini kiuharaka zaidi, masomo ni machache sana. Kwa nini?
kweli misikiti ni mingi. Labda mimi niseme inaweza kuwa hilo linarejea kwenye labda fahamu ya jamii na au wale mafadhili wanaojitolea sadaka za kujenga misikiti, fahamu yao labda ndio inawaelekeza kwamba misikiti pengine kwa kuwa ni nyumba za Allah, labda ndio kuna thawabu nyingi, ndio kuna ujira mwingi iwapo watu watatoa kwenye kitu kama hicho. Lakini wakahisi kama kutoa labda kwenye madrasa, kwenye zahanati, labda pengine wanahisi kama hakuna thawabu kama zile za kwenye msikiti.
Hilo linaweza kuwa sababu mojawapo inapelekea mwamko wa kujengwa hivyo vingine uwe dhaifu sana, na ionekane mwamko wa kujenga misikiti ndio mkubwa pale watu wanajua kwamba man bana lillahi baitan bunya lahu baitan fil baitun fil janna. Kama mtu mara nyingi watu wanatoa hadithi, atamjengea Mwenyezi Mungu nyumba duniani, Allah atamjengea nyumba peponi.
Ndio.
Kila mtu anatamani ajengewe nyumba peponi. Kwa hivyo watu hawafafanuliwi vizuri kwamba kujengewa nyumba Mwenyezi Mungu peponi ni kadiri ya haja ya nyumba zinazohitajika.
Sawa
Halafu pia atajenga kile kingine ambacho si msikiti, lakini kikaja kutatua na kumaliza haja ya waumini ndani ya jamii, ujira wake pia hauko mbali na ule ujira ambao ulielezwa kwa ule wa kwanza aliyejenga msikiti. Naam, na ujira mkubwa, lakini pia atajenga madrasa na ujira mkubwa tena pia wakati mwingine na manufaa makubwa katika jamii na faida kubwa katika jamii ambazo hazitokwenda chini zaidi ya zile za kujenga msikiti, na pia zahanati, kituo cha afya, hivyo hivyo.
sawa sawa.
Kumbe ni kiasi cha mafunzo tu kinachohitajika, jamii ifunzwe. Lakini mpaka jamii kufikia kufunzwa ikaelewa, ni lazima kwanza ileleke, watu wailee jamii, wailee jamii katika kuifunza na kuizoweza ichukue maamuzi kwa utaratibu upi. Sio watu tu watakuwa wao wakiona wameshakusanya pesa msikitini tayari tujenge kile ambacho wanachokitaka wao, lakini pa utaratibu wa wao kuelewa kwamba ni lazima tuende katika kusikia maoni ya wale wanaetuelekeza na kutuongoza. Wakituambia tufanye kitu fulani, hicho kitendeke; wakituambia kitu ache, hicho tukiache. Lakini ikiwa ni watu tu watakuwa wanaleta maamuzi yao, sisi tunafanya hiki, hata kama wakishauriwa kisichokuwa na aulawia, kisichokuwa na umuhimu zaidi, wakaona ni bora wakianze wao, jamii itaendelea hapa hapa. Tunarudia kule kule, ndio pale nilikuwa nataka kusema nukta ya tatu kuhusu uchumi wetu katika jamii.
Ndio.
Nilikuwa nimesha kuzungumzia sababu mbili, sababu ya taasisi kuwepo nyingi na kila zinakusanya kiuhuru holela, kila taasisi inakusanya akijulikani inachokikusanya na inakitumia vipi akijulikani. Na sababu ya pili, utendaji kazi ambao unayefanyika unakuwa hakuna utashi wa sawasawa ambao umeshindikizwa na watu kujifunza sababu au kujifunza kinachohitajika na sababu yake na faida yake na uwezo wake utakapopatikana. Hiyo ni katika sababu. Sababu ya tatu ambayo nayo ni msingi pia katika kubainisha hayo yote, na ndio inakuja kwa hilo ambao umekuja kulileta hapa kwamba kwa nini misikiti ni mingi, kwa nini madrasa hakuna, pawepo kitu ambacho kinaitwa tansik, wanaita coordination.
Ndio.
Na hii tansik itakuja baada ya kuwepo usimamizi.
Sawa sawa. Mzuri yani.
Usimamizi maana pawepo uongozi ambao ndio utakuwa kama usimamizi, na ule usimamizi na uongozi kazi yake kubwa ni kuchunguza yanayohitajika yote katika jamii. Baada ya kuchunguza yanayohitajika yote katika jamii, uongozi unakuwa labda unagawa aulawiyati sasa, unagawa zile yani yanayoonekana yanahitajika zaidi kuliko mengine yapewe kipaumbele. Ya kwa awamu hii tunaona kwamba misikiti tusimame kwanza, hii iliyopo inatosha.
Sawa.
Kumbe uwezo wote wa Waislamu tujikite kukusanya kwa minajili ya kitu fulani kinatendeka na kinawezekana.
Sawa sawa.
Jamani, leo tuna misikiti, kwa nini tuijenge karo? Hizi pesa zinaharibika bure, yatosha rangi tumeweka, hizo pesa zote tuzikusanye tufanye kitu fulani. Sasa huyu usimamizi ukishakuwa una hadid, unatupangia zile aulawiyati, yani yale mambo muhimu na yanayefuata, kisha na wale wanayefuata wanayeambiwa wanatekeleza. Panakuwa ile coordination ambayo inafanywa inarahisisha yani kile kinachopatikana kutumika kwa kinachofaa zaidi kuliko kutumia kisichofaa, baadaye tukaja kutafuta kinachofaa na uwezo tumeshautumia. Yani mfano tunahitaji kitu fulani, lakini kwa sababu tunapupa pesa tumezipeleka kwenye kitu kingine, tunataka kuja kutumika kile tunachokihitaji, pesa zimeshakwisha, tumeshazitumia kwenye nguvu imekwisha, hatuna nguvu tena ya kutumika kile ambacho tunakiona ndio kinahitajika.
Lakini kama pangelikuwa hiyo coordination, tansiku ambayo itafanyika kwa uongozi ukatuonyesha kwamba kiko na aulawia ni hiki na hiki na hiki, jamani tujikite kwa hicho, ni rahisi sana. Billahi alaikum, kwa utaratibu kama huyu Waislamu, kila che mnakifikiria ndani ya hii jamii kinawezekana tena kwa muda mchache sana. Kama ni upande wa afya, Waislamu wana uwezo kujenga. Si tunasema hospitali kubwa ni Kira yenye labda ina jina, wana uwezo Waislamu kujenga kama ile tena kwa muda usiozidi mwaka.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Wana uwezo kueneza kama ile mikoa yote ya Burundi.
Sawa sawa.
Lakini lini? Ni wakati wa utaratibu utapokuwa.
Sawa sawa.
Kwa hivyo haimaanishi kama Waislamu hawana huyo uwezo. Uwezo unaweza kuwa upo, lakini ubaya ni uchache wa kuelewa namna ya kutumia. Unaweza ukawafanya watu wakaonekana hawana kitu, wakaonekana watu hawajui kitu, wakaonekana watu hawawezi kitu, lakini kumbe wanaweza kufanya vingi tu, lakini namna tu mekanismu ya kutumia, utaratibu wa kutumia ili kile kitu kitoe matunda, kifikie nafasi nzuri, ndio umekosekana.
Ndio, ndio.
Na haya ni katika mambo ambayo dini ya Uislamu imeyafunza tena sana. Jifikirie mfano Saidina Umar radhiallahu anhu, kuna athari imepokelewa kuhusikana na mtu mmoja ambaye alikuwa zama Saidina Umar, anaitwa Usaifi Juhaina. Alikuwa ni mmoja katika wafanyabiashara lakini akawa matumizi yake ni makubwa zaidi ya kipato chake, kwa sababu alikuwa ni mtu anapenda sifa.
Sawa sawa.
Mara nyingi alikuwa ananunua farasi mpya, hataki kama patakuwa jambo lolote aonekane yuko nyuma, anataka yeye kila siku atangulie awe mbele. Ilipoonekana anaelekea kufilisika kwa sababu ya madeni ambayo ilibidi awe anachukua madeni kwa sababu aendelee kwenye nafasi, Omar alisimama akawatangazia watu kwa jamani, inna Usaifi Juhaina, huyu Usaifi Juhaina aliridhika na kuitwa au kupewa sifa ya kuwa yuko mbele kwenye kila kitu bila kuona matumizi yake yanakwenda aje na mapato yake yanakwenda aje. Sasa madeni yake sasa yamekuwa mengi mpaka yamefunika mapato yake. Kwa hivyo mimi naziwia mali yake yote, kwa wenye watakuwa wanamdai waje niweze kuwalipa haki yao. Unaona, Omar radhiallahu anhu akamnyang'anya uwezo huyu jamaa kutumia mali yake yeye na ni yake, kwa sababu anahisi matumizi yake si mazuri.
Sawa sawa.
Yani anatumia matumizi vibaya mpaka anaingia kwenye hasara. Madeni ya watu alionayo yatakuja kupotea, kumbe nimziwie ili wale wenye madeni yao wasiwi na hasara, ingalau wapate kidogo katika hivi ambavyo nimeviziwia.
Sawa.
Alikuwa anataka kumaanisha kwamba ni lazima wakati wa matumizi mtu afanye hesabu pia ya kile anachokipata. Nataka utumie vingi, utaanguka kila siku na utakuwa chini kila siku. Kwa hivyo ukiwa mathalan jamii ina uwezo wa kuingiza milioni 10 labda kwa mwaka, lakini vinavyofanyika kwenye jamii vinataka milioni 20, kila siku tutakuwa kwenye kelele hiyo.
Kwamba
Halafu tunakuwa tunafanya wakati huyo vile ambavyo tumetumia milioni 20 ni vitu ambavyo havimalizi shida ya jamii. Hatukufanyia dirasa, hatukaa tukajifunza hivi vitu kweli ndivyo vinahitajika. Tuliingiwa tu na shauku tukafanya. Kwa hivyo tunapigana kupata milioni 20, tumechoka. Tukimaliza hicho kitu faida yake ndani ya jamii hakuna, tunakuwa ni kama hatuna kitu. Afadhali hata kingekuwa ni kitu kikiisha, jamii itapumua, kitakuwa kimemaliza shida fulani za Uislamu. Kwa hivyo haya yote ni yanarudia kwenye ile sababu ya kwanza na sababu ya pili. Pia na hii sababu ya tatu inakuja kujalia mambo yote yafanyike sawa na jinsi tutaona umuhimu wake na utaratibu wake.
Ndio, ndio. Sheikh, tuhamie kwenye upande wa ndoa. Na imani wa ndugu wafuatiliaji ambao mnatufuatilia kupitia katika kipindi chetu hichi Faidika na Masheikh. Unaweza ukaachia maswali yako hapo chini ya comment yetu. Malengo yetu makubwa ni kuendelea kuikuza na kuitoa jamii katika hatua moja na kuipeleka katika hatua nyingine. Bado tunaendelea kuwa naye Sheikh Ally Sompwe. Sheikh, ndoa ni nyingi za Kiislamu zinafanyika kila kukicha sana.
Unasikia ndoa ndoa, lakini talaka zinakuwa nyingi. Tunafeli wapi? Wenye kuoa wanakosa mafunzo au kwa nini talaka zinaongezeka kasi sana na ndoa huku zinakuwa kasi vile vile?
Hilo ni moja katika sababu wanazozitaja wanavyuoni zinapelekea talaka kuwa kwa wingi. Sababu za talaka kuwa kwa wingi na ndoa kusambaratika, mojawapo ni uchaguzi mbaya. Yaani sawa kijana anapochagua labda pengine hakutulia vizuri ili amchague yule kweli ambaye amehisi ni huyu ndio moyo wangu umetamani moja kwa moja.
Umependa.
Aidha binti hakuchagua vizuri, hiyo inaweza ikawa na matokeo wakati wa maisha yao, kila mmoja akaamua kumkataa mwingine au kukua mbali na mwingine. Hiyo ni sababu. Lakini pamoja na sababu hiyo, kuna sababu nyingine ya kutorejea kwenye usia wa sheria ya Uislamu wakati wa tofauti zetu.
Sawa sawa.
Panapopatikana tofauti ya kijana na msichana au mume na mke katika maisha yao, hawarejelei usia wa sheria, mwelekeo wa sheria, mwanga uliotolewa na sheria kwa minajili ya kumulikia matatizo yao. Ilikuwa inatakiwa ni sheria ndio imulikie matatizo yao na iwapatishie suluhisho, iwapatishie dawa. Lakini matatizo mengi leo tunataka yatatuliwe barabarani, watu wa barabarani, watu ambao hawana mwanga ule wa sheria ndio wachangie kutupa sisi mwanga wa kutatua matatizo yetu. Bila shaka hilo litakuza matatizo na linapelekea hali ya maisha kuwa ngumu, kutowezekana. Kitu kingine ambacho nacho kinachangia pia watu kufeli kwenye ndoa zao, zile ndoa kutozipeleka kwenye misingi ya dini tokea mwanzo wa kuanza kwake na hadi wakati wa kuishi katika uchumba, haziendi kimisingi ya dini. Kwa hivyo ile baraka zinakuwa manzuatil baraka, baraka inaondolewa, kwa sababu katika Uislamu hakuna kitu kikubwa kama baraka. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba baraka kwenye kila kitu. Ha? Na aliyejaliwa kupata baraka kwenye kila kitu, wallahi anaishi maisha mazuri. Akiwa na kipato kidogo lakini chenye baraka anaishi vizuri. Akiwa na umri mchache wenye baraka anaishi vizuri. Akiwa na watoto wachache wenye baraka anaishi vizuri, na anakuwa na matokeo mazuri kimaisha. Ndani ya Uislamu wingi haumuongezi mtu kitu, lakini baraka ndiyo inamuongeza.
Sawa sawa.
Hivyo baraka ya Allah haiwezi kuja kwenye kitu ambacho kimeharibu misingi, haiwezi kupatikana. Vitu vyetu vingi vinanyang'anywa baraka. Allah anaondoa baraka kutokana na jinsi tumevijenga. Ndoa zinaanza tokea zilikoanza bila kufata misingi ya sheria, bila kufata mwelekeo wa sheria. Matokeo yake baraka ikitoweka, hawa watu hata wataishi, ule unono wa ndoa haupatikani. Hata kama wana utajiri, ule unono wa ndoa baina ya mke na mume hamna, kuna kuwa ukavu ukavu tu, na maisha yanafikia kuharibika. Kwa hivyo hiyo ni sababu kubwa kabisa inapelekea maisha mengi ya ndoa zetu yanaathirika. Kwanza tulivyoanza kwenye ndoa zetu na mpaka tumeingia kati ya ndoa zetu na mpaka tunaendelea kuishi, hatukuzipeleka kwenye misingi ya dini. Na maadamu hazikwenda kwenye misingi ya dini, zinakuwa ndoa zetu manzuatal baraka, zinanyang'anywa ile baraka, Allah anaivua ile baraka, zinakuwa ndoa hazina baraka. Na kama hazina baraka, hatimaye tutafikia hapo.
She, miongoni mwa baraka ambao umezizungumza katika ndoa, umezungumza maneno yenye busara sana, bimaana kwamba inatokea mwanamke wala mwanamume katika kuchagua ni migongano ambayo inaletea uchachu na talaka kuwa nyingi. Lakini masikitiko ni kwamba mashekhe pia, mimi nizungumze kwa hilo, kwa kuzungumza kwamba ndoa nyingi kwa sasa zinakwenda katika ukumbi, alafu namna zinavyokwenda katika ukumbi unakutana mwanzoni mashekhe ndio wanafungisha ndoa, Hakuna ndoa hata moja haifungishwi na mashekhe. Mashekhe ndio wanafungisha ndoa, lakini baada ya hapo hapo akishaondoka miziki inakuwa mingi, na inatokea hapo hapo na mashehe wanapokuja kufungisha ndoa tayari wameshaona zile spika, vifaa vya miziki viko pale, na wanajua kwamba maandalizi yameandaliwa hapa. Baada ya sisi mashekhe kuondoka, kuna mziki pia utaendelea. Masikitiko inafikia mpaka shekhe mwenye anafungisha ndoa hamjui hata mama harusi jina, anasimama na karatasi pale, nimesimama leo kuifungisha ndoa, na huyu mama harusi anaitwa nani? Huyu ni shekhe pia anakuja kusimamia kitu ambacho ndani yake ndio kinaenda kujenga misingi ya Uislamu, maana watoto ambao watakaopata baraka. Kwa hiyo kama tunakosea katika ufungishaji wa ndoa, ndani yake wamezungumza kwamba lazima kuwepo na baraka. Hii baraka itatokea wapi wakati mashekhe wao wenyewe wanajua hapa kutakuwa mziki, na anakwenda anafungisha ndoa vile vile, watu wakila wakiondoka na mziki unaendelea. Ili tutalikemea vipi katika jamii?
Nimeeleza kwamba makosa ni mengi tu hayo ambayo yanazunguka kwenye mlango wa ndoa. Unaona Uislamu si hatutokwenda tunadokoa, unagusa kitu na kidokoa, lakini Uislamu una mafunzo yote kamili kwenye kila jambo.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Suala la ndoa, ikiwa tunalikusudia suala la ndoa, ni Waislamu wakae wastame, wasikie kwenye madarasa ndoa zikoje, kuanzia kwenye uchumba huko. Makosa yetu sisi kwenye mambo ya ndoa yanaanza kwenye uchumba, yanakuja mpaka kwenye ndoa, yanakuja mpaka hata kwenye maisha. Yani haya makosa ikiwa yataendelea hivi, halafu tukataka kuja kukosoa hapa juu tu na huku chini kote kumeharibika, haiwezekani. Kumbe ni watu wakubali kweli kwamba tunahitaji dini tuisome, tunahitaji kuisoma.
Ndio, ndio.
Binti mwenye kuolewa anahitaji kuisoma dini, kijana mwenye kuoa anahitaji kuisoma dini. Kuna haja milango ya ndoa tuisome, tuelewe maisha ya ujumba, haki za ujumba tuzielewe. Hilo ni moja katika mambo muhimu sana yanaleta usaidizi mkubwa watu wanapokuwa katika ujumba wao wanaishi, na kila mmoja anaelewa haki alizonazo kwa mwenzie na haki ambazo mwenzie alizonazo kwake. Hawa watu wanaishi vizuri.
Sawa sawa.
Hawatolingana na watu ambao wanaishi labda wanaishi walifunga ndoa za Kiislamu tulivyoambiwa au walivyoambiwa kwamba nyie mmefunga ndoa ya Kiislamu, lakini wanavyoenda kuishi wanaishi Kiyahudi na Kinaswara. Takriban ndoa kama zote za Kiislamu zinaitwa za Kiislamu wanaishi hivyo tu, jinsi watu wote mjini wanaishi na wao wanaishi hivyo. Na huku tunataka zile ndoa zituletee hiyo baraka, hizo ndoa zilete yale matunda bora tunayoyahitaji. Ni vigumu. Kumbe madarasa yanapokuwa yanawekwa, tunaanza kwenye mlango wa ndoa jamani, tunasoma mpaka tunafikia kumaliza.
Sawa sawa.
Mahari ni aje? Je, wakati wa kutoa mahari sifa ni zipi? Mahari inapotolewa, je, binti anaimiliki au haimiliki? Ni wakati gani binti anaruhusiwa sasa kuanza kutumia mahari aliyopewa? Hivyo huko tu leo mahari inatoka leo leo, kesho kwao na huu binti wanaanza kuchukua ile mahari, wanaanza kugawa, wanatafuta, tunaanza kuandaa vitu vya mama harusi. Hajawa halali ule mama harusi kutumia kichele hata kimoja cha ile mahari. Anapopewa mahari binti inakaa kwao mpaka siku anafunga ndoa, ndio ana haki ya kutumia nusu ya mahari.
Sawa sawa.
Akishakutana na mume wake ndio ana haki ya kutumia mahari yote. Lakini kwetu sio hivyo. Inatoka mahari leo, kesho ashakudai leta pesa fulani tufanye maandalizi ya harusi. Utadhani kuna mafunzo ya dini wanayo kunako hicho kitu. Haya mambo yote hayapo, hakuna kabisa. Hayo maandalizi ya nini? Kwani kijana anapotoa mahari asifungishwi ndoa siku hiyo hiyo? Anatoa mahari siku hiyo hiyo, na wakati huyo huyo ndoa inafungwa na masuala yanaishi.
Sawa sawa.
Binti anaweza akabaki kwao, kijana akaenda kujipanga, siku ataona amekuwa vizuri, anatumia wakwe zake, sasa leo nitakuja kumchukua mke wangu.
Ndio, ndio.
Anakuja anamchukua mke wake kwake, anafanya walima, masuala yanaishi. Huu ndio Uislamu. Lakini Uislamu haujui haya tunayofanya sisi leo, kwamba tunapokea watu wengi, tunatoa mahari, wanarudi makwao, kisha tunakaa tunapanga baada ya miezi 4 5 siku ya ndoa. Mambo hayamo katika Uislamu. Sijui watu wameyatoa wapi.
Ndio, ndio.
Kwa haya yote yakija kupatikana yanaleta uzito. Wakati mwingine kuna ndoa zinavunjika kwa ajili ya uzito. Gharama zimekuwa nyingi kwa kijana aliyeoa, mpaka anaona kwanza nipumzike, wewe dada nenda kwenu kwanza.
Lakini kama angerahisishiwa pakawa mambo ya kawaida, akajihisi iko na wepesi, na kile che ndugu zake wamemchanga akakimkusudia yeye akakipewa, akaanzisha kitu kamradi au kujiendeleza, ndio dini inasema. Lakini leo tunasema tumemchanga fulani mashallah kwenye harusi yake mpaka milioni 5. Ukitazama hizo milioni 5 alichangwa, zikanunuliwa mchele, ikanunuliwa soda na maji na kitoweo, kikaliwa ile siku ya harusi. Hatujamchanga kitu. Kumbe kumchanga mtu ni kumkabidhi yeye, alafu kile anachokikabidhiwa kikamsaidia kwa kuwa ameoa, pengine ataendelea kupumzika mwezi mmoja nyumbani, kinamsaidia na kitachobaki anakiendeleza pia kwenye miradi yake. Vijana wetu wangekuwa na haweni kidogo katika masuala hayo ya kuoa, na pengine wangepata wepesi zaidi.
Naam Sheikh, hapo hapo tuzungumzie swala la kumalizia pointi ya ndoa. Vijana wengi wanalalamika pia kutokuoa, hususan mahari yamekuwa mengi sana. Tofauti na wazee wa zamani, mahari yalikuwa ni ya kawaida. Leo mahari yanakuwa yenye gharama kubwa sana. Kwa hikma yako na busara uliokuwa na, ndoa yenye mahari mengi na ndoa yenye mahari machache, ni ipi ndoa yenye baraka?
Ndoa ya baraka kwa hikma, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ni ndoa ya mahari machache.
Mashallah.
Ndoa ya mahari chache ndio ina baraka kwa Allah. Mwanamke ambaye hamsumbui mume wake kwa gharama, huyo ndio Mtume asema a'dhamu nisai baraka, mwanamke mwenye baraka kubwa kuliko wengine.
Mashallah.
Akasema Mtume aisaruhunna muan au mauna, ni mwanamke ambaye yuko chini, ni mwepesi, gharama zake kumpata zilikuwa ndogo kuliko wengine. Huyo ndo anakuwa na baraka kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule mwenye gharama zake ni kubwa pia, uzito wake unakuwa ni mkubwa na baraka kwake inakuwa ni chache.
Sawa sawa.
Hivyo sasa leo ukija kuuliza sababu kwa nini mahari kuwa kubwa, wanakueleza sababu. Unafikiri mchele leo umekuwa kilo ngapi? Hebu kitoweo leo ni bei gani unafikiri? Kwa hivyo unaona watu wako kwenye swala la ndoa, lakini wanaambatanisha na mchele na kitoweo. Haujaambiwa wewe kwamba ni lazima siku ya kumposa binti yako uwapikie watu ubwabwa mwingi, hilo hakuna. Wala hujaambiwa kwamba siku ya kumposa binti yako alika mji mzima.
Sawa sawa.
Abdurrahman ibn Auf ni sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, tena kipenzi wa Mtume, tena wa karibu ya Mtume. Alioa Mtume hafahamu.
Sawa sawa.
Mtume si alimuona tu kwa alama zake baada ya kuoa. Nini nimeoa? Basi fanya walima japokuwa mbuzi mmoja. Ina maana kwamba alifunga ndoa Mtume hana habari. Kwa hivyo si lazima mji mzima ualikwe, bali ni katika makosa yale tunafanya leo kutoa kadi za harusi kabla harusi haijafungwa.
Sawa sawa.
Ni makosa, hayamu katika sunna.
Sawa sawa.
Kwa sababu Mtume anasema ficheni uchumba. Tunapotoa kadi binti fulani ataolewa mwezi fulani tarehe fulani, si tayari tumeshatangaza, ule uchumba hujafichwa tena. Kumbe sunna, binti anachumbiwa, mashallah, kijana anakuja kuona binti, anatoa mahari baada ya kuchunguzwa, amekubalika, ameonekana anafaa, aitwe aje na wazazi wake, aje na watu wake 10, 20, tuwapokee, atoe mahari na tumnamkabidhi mke wake.
Ndio, ndio.
Inakuwa ni majukumu yake sasa yeye aondoke na mke wake au amwache pale kwa wakwe zake, aende kujipanga, ajitayarishe.
Ndio, ndio.
Baada ya kujipanga, mambo yake yakiwa sawa, mashallah, anakuja kumchukua binti yake, mke wake, anashindikizwa na ndugu zake, dada zake wanamshindikiza. Hata zama za Mtume wakina mama walikuwa wanamfanyia sherehe mwenzao anaposhindikizwa kwa mume wake. Kwa hivyo hilo linaweza likafanyika kwa sura hivyo, lakini kusiwi tena sherehe ya pili ya wanamume,
Ndio. Sawa sawa.
kusiwi sherehe ya pili wanamume. Ile walipofanya kupokea mahari na kumposa imekwisha. Akija kumchukua mama harusi, ingalau akitaka kumshindikiza, basi kina mama ndio wafanye kukusanyika, basi wamwage mwenzao, mume wake ampeleke, kisha yeye ndo aandae walima ya kuwaambia watu ndoa ilikuwa kadha.
Sawa sawa.
Hivyo ndio dini inasema hivyo.
Asante sana, asante sana.
Naam.
Mimi na imani kwamba hapa tunakwenda vizuri na watu wanaendelea kupata faida zilizokuwa kubwa, na tumetoa ahadi pia tutatembelea mashekh mbalimbali ndani ya kipindi Faidika na Mashekh. Bado tunaendelea na Ally Sompwe na tunafikia tamati kama mwishoni. Shekhe, tuna kasumba au niseme tuna taaluma pia katika sikukuu za Kiislamu ambayo ni Idi ndogo na Idi kubwa. Hii ni sikukuu ambayo inafahamika kiulimwengu. Lakini tunapofikia swala la Idi ndogo, Idi kubwa, Watoto wa Kiislamu hukosa sehemu ambazo wanaweza wakakwenda, tukimaanisha kwamba sehemu nyingi zenye watu wanaandaa za michezo kwa ajili ya watoto, hususan watu ambao wametoka kwenye Ramadhani, lazima katika Uislamu pia sherehe pia lazima iwepo kwenye kufurahi katika Uislamu. Kuna hawa ambao wanafanya matamasha katika maukumbi, tukimzungumzia hapa ni moja kwa moja Mugisha, ambao wanafanya matamasha ya kaswaida na michezo pia ndani yake pia inakuwepo pia, na malengo haswa inakuwa ni kuwakusanya Waislamu wasikae sehemu ambapo ndani yake kuna pombe vile, ndani yake kuna hanasa pia. Hili swala la linapotokea tunapata migongano mingi. Kuna wale ambao wanasema hizi tamasha hazifai hizo za kaswaida hizo, hawa wengine wanasema bora yani Waislamu wanakosa wakae katika mstari uliokuwa upi. Wanapokataa kwenda kwenye tamasha hizi za Mugisha, tafsiri yake lazima waende black, sehemu ambapo kuna pombe, kwa sababu kinyume na hapa ni huko. Hili swala litakwisha lini katika jamii yetu?
Mimi nafikiri masuala kama tulivyoanza huko tunazungumza, tulienda tunaonyesha sababu, baadhi ya sababu zinapelekea mambo ya jamii au ya watu kwa jumla katika jamii kutokuwa vizuri kwa sababu hizi na zile. Pia sababu hizo hizo ndo zinakuja kwenye maandalizi ya sherehe za Kiislamu, sikukuu za Kiislamu hizi ambazo Allah alituzawadia, Eidul Fitr, Eidul Adha, ambapo yatakiwa Waislamu nao pia wachangie kutangaza hizo sherehe zao.
Ndio. Sawa sawa.
Hizo sherehe ni za Kiislamu. Kwa hivyo hatakuja Paul akazitangaza. Akizitangaza atazitangaza kwa utaratibu mbaya anaouelewa yeye, atatuwekea pombe, atatuwekea muziki, atatuwekea haramu.
Ndio, ndio.
Lakini Waislamu wakijifunza kwamba hizi sherehe tunataka ziwe ni sherehe za kuwafurahisha Waislamu chini ya mazingira mazuri ambayo hayatakuwa na kasoro za kuonekana, kasoro za kiuwazi kidini. Unaona, ikawa wamefanya maandalizi mazuri ya jambo kama hiyo, zinaweza kuwa nzuri.
Ndio.
Lakini kama hapakuwepo maandalizi ya kutosha, hatuwezi kuepukana na baadhi ya kasoro ziliyoko, zitakuwa tu nyingi tu, na hivyo madhara yataendelea kupakia kwa umma wa Kiislamu.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa masuala ya kuandaa mathalan ukumbi au nafasi vijana na wasichana wa Kiislamu watembelee hizo siku za sherehe ya Eidul Fitri na Eidul Adha, haya mambo yanahitaji utaratibu katika jamii. Utaratibu upi? Kwanza pawepo wale wenye kukusudia kufanya mambo kama hayo. Sisi makusudi yetu tunataka tufanye, tusimamie tamasha za Kiislamu kwenye sikukuu zao, au wakipatikana na wajitolee kwamba hicho watachokifanya watapoteza gharama bila shaka, lakini mimi nina imani kwamba wakizipoteza kwa nia nzuri zitarudi tu, watapata mapato ya kurudisha gharama zao.
Ndio, ndio.
Halafu baada ya kuwa mpatikana wapoteze gharama, kitu cha pili, kwa sababu tunasema al-ghurmu bil-ghunmi, yani mtu usije ukataka kupata faida na wao hujapata hasara. Wapate hasara ya kuandaa, wafanye maandalizi mazuri, kisha baadaye wafungue milango sasa, watu wanaweza kuja kutembea hapo, wakatoa malipo kidogo ya kufidia gharama walizozipata, na wakati huo wakaweka program mle ya kufurahisha na kuwafanya Waislamu waliwazike kwenye sikukuu za Eid, na zieleweke kama ni sikukuu kweli za Kiislamu, kinyume na watu kuelewa kwamba si sikukuu yoyote wala hazina waka, hazina sauti yoyote ndani ya jamii wala hazisikiki katika jamii.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kuna haja ya hayo mambo yote maandalizi yawepo, na wale wenyewe kufanya maandalizi wajitolee. Kwa hali kama hiyo inawezekana tukafikia nafasi nzuri.
Tushukuru pia na tunafikia mwishoni shekhe katika mjadala wetu sisi kama vijana wako pia wa Al Huda na Al Huda TV, ambayo malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba tunamulika na kuweza kuonesha harakati za mashekhe na harakati tu mbalimbali za jamii. Asante sana pia kwa kutukaribisha nyumbani pia hapa tumefika ofisini pia tulipaona, na sisi kama vijana pale ambapo tutakapoona tumekosea tutaomba Utuite na utuelekeze kama vijana wako.
Asante inshallah. Allah akubarikini inshallah, na ubariki umma wa Kiislamu na ajalie wallahi tuungane mkono, kila mmoja mkono kwa mkono jamani, ili tuone kama jamii yetu itageuza sura, itakuwa ingalau na sura tofauti na ile tumeikuta sisi na wanaikuta watoto wetu na wataikuta wajukuu wetu.
Asante sana. Amin, amin. Na
Subhana al-Malik al-Quddus. Ni jambo halipendezi kabisa kunako sura ya dini kuendelea kwa siku zote kubakia kwenye hali kama hiyo, na hali ya kuwa uwezekano wa kubadili kwa kwenda kwenye uzuri zaidi upo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala inshallah.
ndio, inshallah. Tunamalizia hapa, ni sawa na muda huu ambao nilivyoeleza kwamba nilikuwa naye Sheikh Ally Sompwe, miongoni mwa mengi ambayo tuliweza kuyajadiliana, na imani pia kuna faida pia ambayo umeweza kuisikia. Hakikisha hapo kwenye comment yako umeachia maelezo, umeachia maswali yako pia. Si mwisho wa kukutana naye, ikiwa kwamba patakuwa maswali takriban zaidi ya matano, tutamrejesha tena hapa katika kipindi chetu hichi ili jamii iendelee kutoa faida. Lakini pia wiki hii ni tarehe 29 za mwezi wa 6 mwaka 2022. Itakuwa ni kila Jumatano ambapo tutakuwa tukileta masheikh mbalimbali. Ni mimi Hamza Mahane, nikuombe pia kuisambaza video hii clip, pia hakikisha kwamba umesubscribe channel yetu ya Al Huda TV. Malengo yetu makubwa ni kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.